Washtakiwa hawa walikuwa wanashtakiwa kwa makosa gani? Ni makosa ambayo yanahusiana na uhujumu uchumi kwa kuharibu maliasili zetu, meno ya kuua tembo na kuchukua meno yake. Nafikiri idadi mmeipata baada ya kuwa ametiwa hatiani, ule mwendelezo ulioendelea mahakamani kwa shahidi kutoa ushahidi, ametaja kiasi cha tembo ambao wameuawa kwa kipindi hicho, na ametaja hasara ambayo kama taifa tumelipata kutokana na tembo hao kuuawa. Sasa niseme tu kama ambavyo nimewahi kuwa nasema, hizi ni maliasili za Watanzania. Sisi wote ni Watanzania, na ni licha ya kwamba ni Watanzania, kuna watu kutoka nje ya nchi wamekuwa wanakuja kuangalia hao wanyama. Sasa kama hao wanyama hawatalindwa au hizo maliasili hazitalindwa, basi itafikia wakati hatutakuwa na hizo maliasili. Sasa hapo ndipo pa kuanzia, lakini kabla sijaendelea niseme napenda kuwashukuru wadau wote waliofanikisha kwanza kuhakikisha kwamba washtakiwa wana taarifa zao zinajulikana kwamba hawa ndo wanahusika na biashara hii haramu, ikiwa na maana kwamba wananchi wenye mapenzi mema ambao ni raia wema, wadau waliohusika kwenye upelelezi ndani na nje ya nchi, mahakama ambayo imefanya huo mchakato na mawakili wa pande zote ambao wameendesha hiyo kesi. Nanyi waandishi wa habari, kwa sababu mmekuwa mnatoa hizo taarifa, japokuwa na nishukuru kwamba hamkutaka kuingia na mlifanya vizuri, hamkuingia wakati kesi inaendelea kuanza kusambaza kile kinachotolewa mahakamani, kwa sababu pengine kwa kufanya hivyo mngekuwa mnajaribu kuvuruga ushahidi ambao ungekuja na kutaka kuingilia mchakato wa mahakama. Kwa hiyo kwenye hilo niwashukuru, pengine tuendelee kuwa na utaratibu huo kwamba kama kesi ipo mahakamani basi tuviache vyombo vifanye kazi zao mpaka atakapofikia mwisho. Sasa kwa msaada wa wadau ni kwamba tuliweza kufanikiwa kuhakikisha kwamba wote waliokuwa wanahusika, huyu mnayemuita Queen of Ivory, akina Matembo na wenzake ambao wote wametiwa hatiani mpaka leo wakati wa hatiani. Ni kweli kama mlivyosema kwamba ni kesi imechukua muda mrefu, ni kutokana na aina ya uhalifu uliokuwa umefanyika na kufanyika kwa siku moja na kwenyewe kwa siku nyingi, na unashughulika na watu ambao wanatumia akili kuhakikisha kwamba wanakwepa kutiwa hatiani na michakato mingine ambayo imekuwa inafanyika. Ninafahamu kulikuwa na lawama hapa na pale kwamba sasa kwa nini mnawazuia watu dhamana, lakini unajua unamwacha anatoka pale anaenda kuendeleza hiyo biashara tena huko aliko. Lazima tufike hatua kama taifa tuchukue maamuzi ambayo hata kama ni kulaumiwa, lakini yenye msimamo wa kutaka kuisaidia nchi pamoja na dunia kwa ujumla wake. Adhabu iliyotolewa ni kwa mujibu wa sheria, na nimekuwa nasema wote wanaofanya hizi biashara bado sitaendelea kuchukua hatua. Watu wasiendelee kunufaika na uhalifu wao, na ndio maana unaona sasa mahakama inatoa amri. Mahakama inatoa amri kwamba mali zao zitaifishwe, zile mali ambazo zimetajwa, na wengine mnaweza mkasema zile nyumba iliyoko kule Tanga pamoja na shamba lililoko Tanga ambako nyumba ile imejengwa kwamba lilikuwa ni mali yake halali, ameipata kihalali. Inawezekana ikawa ndio, lakini shamba lile na nyumba ile ameitumia katika kuhifadhi meno ya tembo. Kwa mujibu wa ushahidi uliokuwa uliotolewa mahakamani ni kwamba kuna mtu alikuwa anachukua meno ya tembo kutoa kwenye hifadhi kule, anakuja na hifadhi pale kabla hajaanza kuyasafisha kwenda sehemu nyingine. Pamoja kwamba pale ilikuwa ni sehemu yake ya kilimo, kwamba analima pilipili manga, lakini ilikuwa ni njia nyingine tena ya kuhakikisha kwamba anakwepa vyombo vya dola katika kusafirisha, kwa sababu akishaweka pilipili manga ni akapakia kwenye magunia alafu mle akaweka meno ya tembo, inawezekana mbwa atakaposogea kunusa pilipili itamwasha alafu atakimbia. Kwa hiyo ni mbinu mbalimbali ambazo zimekuwa zinatumika, lakini niendelee kuwaomba tu kwamba tushirikiane, mwishoni tutafikia hatua ambayo uhalifu huo tutaukomesha. Ni wazi hata nyumbani kwako unapokea wageni.
Sasa huwezi ukasema kwamba wageni wasije nyumbani kwako. Ni mradi tu ni mgeni wa aina gani ambaye anakuja na anakuja kufanya nini. Sasa ni jukumu la kila, kama ni nyumbani, mwenye nyumba angalie ni mgeni niliyempokea ni mgeni ambaye anakuja kwa neema au anakuja kuvuruga familia yangu. Vivyo hivyo sisi kama sio kama kisiwa, na sisi kuna Watanzania wanatoka hapa wanaenda nje ya nchi, kuna wengine wanafanya makosa kule. Kwa hiyo kwa raia mmoja wa nchi moja kufanya uhalifu na akatiwa hatiani ndani ya nchi yetu, hatuwezi kusema kwamba raia wa nchi hiyo wote ni wahalifu. Hilo naomba niliweke wazi. Kuna wengine ambao ni wazuri na kuna wengine ambao hawajakamatwa kutoka mataifa mengine ambao na wenyewe bado wanafanya uhalifu. Kwa hiyo la msingi tu ni kwamba lazima tuendelee kuhakikisha kwamba kusaidiana Watanzania wote kuangalia watu wanaokuja katika nchi yetu wanakuja kwa malengo gani. Kama ni malengo mazuri basi tuwakaribishe, lakini tukibaini kwamba wana malengo ambayo sio sahihi, tuna wajibu wa kushirikiana na taasisi zinazoshughulika katika kulinda usalama, polisi na taasisi nyingine, ili kuweza kuwafichua na kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kwa salama. Washtakiwa hawa walikuwa wanashtakiwa kwa makosa gani? Ni makosa ambayo yanahusiana na uhujumu uchumi kwa kuharibu maliasili zetu, meno ya kuua tembo na kuchukua meno yake. Nafikiri idadi mmeipata baada ya kuwa ametiwa hatiani, ule mwendelezo ulioendelea mahakamani kwa shahidi kutoa ushahidi, ametaja kiasi cha tembo ambao wameuawa kwa kipindi hicho, na ametaja hasara ambayo kama taifa tumelipata kutokana na tembo hao kuuawa. Sasa niseme tu kama ambavyo nimewahi kuwa nasema, hizi ni mali asili za Watanzania. Sisi wote ni Watanzania, na ni licha ya kwamba ni Watanzania, kuna watu kutoka nje ya nchi wamekuwa wanakuja kuangalia hao wanyama. Sasa kama hao wanyama hawatalindwa au hizo mali asili hazitalindwa, basi itafikia wakati hatutakuwa na hizo mali asili. Sasa hapo ndipo pa kuanzia, lakini kabla sijaendelea niseme napenda kuwashukuru wadau wote waliofanikisha kwanza kuhakikisha kwamba washtakiwa wana taarifa zao zinajulikana kwamba hawa ndo wanahusika na biashara hii haramu, ikiwa na maana kwamba wananchi wenye mapenzi mema ambao ni raia wema, wadau waliohusika kwenye upelelezi ndani na nje ya nchi, mahakama ambayo imefanya huo mchakato na mawakili wa pande zote ambao wameendesha hiyo kesi. Nanyi waandishi wa habari, kwa sababu mmekuwa mnatoa hizo taarifa, japokuwa na nishukuru kwamba hamkutaka kuingia na mlifanya vizuri, hamkuingia wakati kesi inaendelea kuanza kusambaza kile kinachotolewa mahakamani, kwa sababu pengine kwa kufanya hivyo mngekuwa mnajaribu kuvuruga ushahidi ambao ungekuja na kutaka kuingilia mchakato wa mahakama. Kwa hiyo kwenye hilo niwashukuru, pengine tuendelee kuwa na utaratibu huo kwamba kama kesi ipo mahakamani basi tuviache vyombo vifanye kazi zao mpaka atakapofikia mwisho. Sasa kwa msaada wa wadau ni kwamba tuliweza kufanikiwa kuhakikisha kwamba wote waliokuwa wanahusika, huyu mnayemuita Queen of Ivory, akina Matembo na wenzake ambao wote wametiwa hatiani mpaka leo wakatiwa hatiani. Ni kweli kama mlivyosema kwamba ni kesi imechukua muda mrefu, ni kutokana na aina ya uhalifu uliokuwa umefanyika na kufanyika kwa siku moja na kwenyewe kwa siku nyingi, na unashughulika na watu ambao wanatumia akili kuhakikisha kwamba wanakwepa kutiwa hatiani na michakato mingine ambayo imekuwa inafanyika. Ninafahamu kulikuwa na lawama hapa na pale kwamba sasa kwa nini mnawazuia watu dhamana, lakini unajua unamwacha anatoka pale anaenda kuendeleza hiyo biashara tena huko aliko. Lazima tufike hatua kama taifa tuchukue maamuzi ambayo hata kama ni kulaumiwa, lakini yenye msimamo wa kutaka kuisaidia nchi pamoja na dunia kwa ujumla wake. Adhabu iliyotolewa ni kwa mujibu wa sheria, na nimekuwa nasema wote wanaofanya hizi biashara bado sitaendelea kuchukua hatua. Watu wasiendelee kunufaika na uhalifu wao, na ndio maana unaona sasa mahakama inatoa amri. Mahakama inatoa amri kwamba Mali zao zitaifishwe, zile mali ambazo zimetajwa, na wengine mnaweza mkasema zile nyumba iliyoko kule Tanga pamoja na shamba lililoko Tanga ambako nyumba ile imejengwa kwamba lilikuwa ni mali yake halali, ameipata kihalali. Inawezekana ikawa ndio, lakini shamba lile na nyumba ile ameitumia katika kuhifadhi meno ya tembo. Kwa mujibu wa ushahidi uliokuwa uliotolewa mahakamani ni kwamba kuna mtu alikuwa anachukua meno ya tembo kutoa kwenye hifadhi kule, anakuja na hifadhi pale kabla hajaanza kuyasafisha kwenda sehemu nyingine. Pamoja kwamba pale ilikuwa ni sehemu yake ya kilimo, kwamba analima pilipili manga, lakini ilikuwa ni njia nyingine tena ya kuhakikisha kwamba anakwepa vyombo vya dola katika kusafirisha, kwa sababu akishaweka pilipili manga ni akapakia kwenye magunia alafu mla akaweka meno ya tembo, inawezekana mbwa atakaposogea kunusa pilipili itamwasha alafu atakimbia. Kwa hiyo ni mbinu mbalimbali ambazo zimekuwa zinatumika. Lakini niendelee kuwaomba tu kwamba tushirikiane, mwishoni tutafikia hatua ambayo uhalifu huo tutaukomesha. Ni wazi hata nyumbani kwako unapokea wageni. Sasa huwezi ukasema kwamba wageni wasije nyumbani kwako. Ni mradi tu ni mgeni wa aina gani ambaye anakuja na anakuja kufanya nini. Sasa ni jukumu la kila, kama ni nyumbani, mwenye nyumba angalie ni mgeni niliyempokea ni mgeni ambaye anakuja kwa neema au anakuja kuvuruga familia yangu. Vivyo hivyo sisi kama sio kama kisiwa, na sisi kuna Watanzania wanatoka hapa wanaenda nje ya nchi, kuna wengine wanafanya makosa kule. Kwa hiyo kwa raia mmoja wa nchi moja kufanya uhalifu na akatiwa hatiani ndani ya nchi yetu, hatuwezi kusema kwamba raia wa nchi hiyo wote ni wahalifu. Hilo naomba niweke wazi. Kuna wengine ambao ni wazuri na kuna wengine ambao hawajakamatwa kutoka mataifa mengine ambao na wenyewe bado wanafanya uhalifu. Kwa hiyo la msingi tu ni kwamba lazima tuendelee kuhakikisha kwamba kusaidiana Watanzania wote kuangalia watu wanaokuja katika nchi yetu wanakuja kwa malengo gani. Kama ni malengo mazuri basi tuwakaribishe, lakini tukibaini kwamba wana malengo ambayo sio sahihi, tuna wajibu wa kushirikiana na taasisi zinazoshughulika katika kulinda usalama, polisi na taasisi nyingine, ili kuweza kuwafichua na kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama.